Si hadi umeandika kwanza hapa kuna
Hapa. Kumbuka nadai tujipange vizuri kabla hajajua niko na ball yako.
ako na hadi ball yako. Ha. Heri ungecheat na mtu mwingine.
Sasa unataka tuanze fracas kwa barabara, unataka tuanze fracas. Sasa ungetulia basi tufike kejani ni kama unataka kujua venye ndakwenda kuwa ni hivyo. Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Mimi ndio nataka aje? Sasa itabidi sasa tuende. Itabidi sasa tuende. Na sasa ukifika ni hapo, mimi hadi sasa siwezi kubali maneno yote. Sasa mnaenda kila kitu hadi sijui. Walai, unaenda naye babe.
Mimi nitaenda naye.
Walai, tuende.
Asiwezi.
Mimi nataka kubeba walai. Walai, mimi naweza kubeba tuende na.
Ah, we bro,
Cheki, tulia, ni nini? Ni nini? Si ni mtu wangu, si ni bibi yangu.
Si amesema hataki kwenda na wewe.
Naenda, hebu tuende mtaa.
Na ukimwangusha.
Adunde ama hataki si na ushauri yake.
Ah, we, Kevo, we, Kevo, sijui nani.
Mimi sitaki kwenda na
Ah, we,
Tunaenda mtaa.
Tusifikishane hapo. Si amesema hataki kwenda na wewe.
Kufikishana, tufanye aje? Tufanye aje?
Jackie, unataka kwenda na yeye?
Ni tuende.
Alinigonga hivi
Na mchana alikuwa amekuwekelea ngumi.
Na mchana tulikuwa tumechapwa ngumi. So venye alinichapa sikujua nilivunjika ama niliumia. So mwili yangu iliganda, nikakuwa sina pains, niko tu hivyo, sina uchungu, na nikarudi home vizuri sana. After a week nikaanza kucomplain waist pain. So ya harakati ya waist pain, mama ikakuwa anaona ni kama nakataa shule juu namwambia.
Na uliambia mama ya kwamba umechapwa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Suzy, hata nikikuita kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia jana, lakini singeweza juu ya venye tulitoanishwa nje. Nikaona singeweza kukuambia hiyo masaa juu hata yeye si uliona venye tulifukuzanishwa na hadi bag ikatolewa nje na mum pia yeye akatolewa nje. Mimi kuna story hata nilikuwa nimeficha pia mum. Sikuanga nimemwambia ya shamba. Si nilikwambia venye Kevo alikuwa ananipeleka mpaka huku kwa ma MPs tunaomba pesa. So kuna MP tulipatana na yeye akaniambia anaweza ni gift kitu. So yeye juu hakuni gift pesa akaniambia atani gift shamba.
As in?
Aliniambia anaweza nibuyia shamba yenye nitajenga kwangu. Juu tulikuwa tumemwambia tuna rent na pia tuko na mtoi na kumlipia kumlea na kulipa nyumba iko a bit hard. So akasema anaweza nibuyia shamba yenye bwana atakuwa tunalima na yeye, tunapanda maboga hata tujijenge, hata tunaweza kuwa tunaziuza. So juu kwa hiyo time nilikuanga na hiyo process ya mahosi, nikaambia bwana ashughulikie mambo ya documents. So ye venye alienda kushughulikia mambo ya document akaniambia tunaweza omba mamake advice. Akaenda na akaomba mamake advice na mi nikamwachia hiyo story yote.
Ngoja, umesema wewe na nani mlienda kwa MP ndo mgiftiwe shamba?
Mimi na bwana.
Mlienda wewe na Kevin mkagiftiwa shamba na MP.
Tukagiftiwa shamba na MP. So mambo ya document ikakuwa ni yeye anaishughulikia.
Mbona shughulikie documents na ni wewe umepewa shamba?
Nilikuwa nimemtrust sana, so hata akishughulikia nilikuwa yeye alikuwa aeke jina yangu na yeye na mtoi juu si tumepewa as a family. So mi nikamwambia aende aishughulikie na adocumentiwe kila kitu then akuje. So akaniambia kwanza tuulize mama yake atupe advice. Unaona sasa ni mzee, so anajua hizo mambo. Akamwambia, Akaniambia aende aulize mama yake, na akaenda na akamuuliza, lakini sikujua kenye waliongea juu hata venye alikuja hakuniambia.
Alienda peke yake, hamkuenda na yeye?
Hatukwenda na yeye, alienda peke yake. So after nilitoka hosi ndivyo nilikuja harakati ya kuangalia vitu za hosi, nikiekanga documents, nikapata kwa ile document ya hiyo title deed mimi na mtoi wangu hatuyuko hapo, lakini bwana ako kwa document. Nikapata mwenye ameandikwa kwa jina ni mama yake na next of kin ni bwana.
Unataka kumaanisha hii shamba ulipewa na MP, Kevin alienda akaongea na mamake akimuuliza story ya documents, akamuadvise waeke jina yake na mama yake, na wewe hauko hapo na mtoto.
Mi siko hapo, mi na mtoto hatuko hapo kwa hiyo document. So venye mi niliona hivyo, nilishindwa kusema, nilishindwa nitaanza wapi, nitaelezea mama aje, nitamwelezea aje niko na shamba na si mimi mwenye shamba.
Na hizi vitu zote zilifanyika hukuambia your mom?
Sijaimwambia, Nilimwambia after tumefukuzwa.
Mbona hukumwambia?
Hizo story hata alikuwa ananipea jana.
Jana? Hajai hata kuconsult your mom?
Jana.
Mi sikumwambianga, hata mama hakuwa anajua niligiftiwa shamba.
Jana ndio alikuwa ananipea hiyo story.
So nilimwambia after tulitupwa nje na yeye venye tulikuja tukakaa.
So jana ndo umemwambia?
Jackie ananyamazanga sana, hata mambo yake ni vigumu sana kuongea.
Ja,
Ukisikia Jackie ameongea kitu imemfika mwisho.
So hata hukuwa una plan kuambia mom isipokuwa ni vile jana mlifukuzwa. Hii kitu hukuwa una plan kuambia mom at all, at all?
Sikuwa nimeipangia juu sikuwa nadhani Kevo anaweza nifanyia hivyo, alafu nilikuwa najua alikuwa ameniambia atatafuta do na venye hiyo document itabadilishwa nikuwe mimi na yeye ndio owner.
Kevin sasa.
Alikuwa ameniambia. So mi venye nilikuwa nimemtrust, sikuwa na expect anaweza nifanyia kitu hiyo, anaweza ni betray hivyo na wanifukuze. Na sikuwa na expect mama yake anaweza ni treat hivyo. So ni vitu zilinipata tu zote once, nikakuwa like hakuna kitu ina flow, niko tu hivyo.
Na nikuulize, time yenye wewe ulienda kuangalia documents ukapata mother in law ni ameandikwa, like umesema ni the owner, next of kin ni bwanako. Time yenye ulipata ukauliza bwanako alikwambia aje?
Yeye hakusema mingi, but aliniambia ati juu ya condition yangu siwezi handle vitu kama hizo. So ilibidi tu ni mtrust.
Umtrust after kukubetray juu huyu mtu first of all hii alifanya behind your tent, hakukuuliza. Shamba wakaamua ni yeye na familia yake, so wewe uko kando, bado ukaendelea tu kumkubali tu. Jackie, ukuona red flags?
Wacha tuseme love is blind somehow. Juu mi sikuonanga red flags. Alafu venye walikuwa wananitreat, walinitreat in the way singe suspect.
Suspect.
Juu pia nikienda kwa mom, alikuwa so loving, ananifanyia yani niko ananitreat as a daughter. Hakuwa ananitreat as a daughter in law, alikuwa ananitreat kama mtoto wake venye anatreat Kevo. So singe suspect yeye na mama yake kuna venye wao
Wamekupangia.
wamenipangia. So hata venye niliona document, yes, iliniuma kwanza. After kukaakaa nikaona si bado bwana niko na yeye, hatujaachana. Na mother in law si mbaya. So nikaachana tu naye.
Ukaamua umpe another second chance uone kama atachange.
Nikaona na alikuwa ameniahidi hiyo title deed atageuza irudi kwa jina zetu na mtoi.
Kwa jina. Okay. Na nikuulize, hii miaka yote ulisema umeolewa for 4 years.
Eh.
Relationship yako na mother in law imekuwaje? Juu first of all huyu mama na kijana yake ni kama wameshikana. Si ni kweli?
Eh,
Na ni kama ni yeye ana control bado huyu Kevin. Juu Kevin time yenye ulimwambia unataka story ya documents, alisema anaenda kuconsult mama yake.
Mama yake, eh.
Relationship yako na mama ya Kevin iko aje?
Venye nilioleka huko haikuanga mbaya, hata before tukuje kukosana haikuwa mbaya. Juu mi walikuwa wananitreat vizuri sana.
Hamkuwa na any issue. Ukuwaiona ni kama unajua kuna tu pretend.
Mi alikuwa yani ana behave naturally kama mamangu venye ana behaving. So mi alikuwa yani treat vizuri, sikuwa naona ma red flags. Hata nikienda home.
In fact, huyo mama alikujia huyu msichana kwangu, alimkujia kwangu na nikamuuliza, uko sawa na huyu mtoto akiwa hivi kwa wheelchair? Akasema hawana shida. Little did I know alikuwa after ile pesa alikuwa anapata, juu alikuwa ametafuta pesa sana na huyu msichana, na nimekuja kujua kama nimechelewa. Nilisikia vibaya venye walimfukuza, na hiyo story venye alinipea nikasema, akaniambia atakupigia simu, nikaona ni vizuri ukuja kuelezea. Na huyu msichana sikumzaa hivi. Huyu msichana nilimzaa akiwa mzuri, alikuwa anatembea kama wale watoto wengine.
Unamaanisha nini mama? Ukisema hukumzaa akiwa hivi.
Namaanisha Huyu mtoto unaona sahi anakaanga kwa wheelchair, ako kwa wheelchair. Si kumpata akiwa in this situation, imempata 2012 na ninakumbuka it was on a Wednesday. Siku moja nilimwamsha aende shule, akaniambia mam, sina nguvu. Mimi nikifikiria ni mchezo, nikachukua kiboko nimtandike. Akasema mam, nasikia mguu yangu imeisha nguvu. Sasa hapo tukaanza stori ya kwenda hosi.
Goja, unataka kusema Jackie hakuzaliwa akiwa hivi?
Jackie hakuzaliwa akiwa kwa wheelchair.
Na imefikaje saa hii juu nimempata ako kwa wheelchair? Jackie, haukuzaliwa kivi mama?
Mi sikuzaliwa nikiwa hivi.
Niko hata na tupicha naweza lete ndio uone. Jackie hakuwa hivi, sikumzaa akiwa hivi.
Ati mama anasema it was on a Wednesday. Akakuamsha uende shule na kiboko.
He, juu ilikuwa on Wednesday na tulikuwanga tunafanya exam ya end term. Tulikuwa third term hiyo time. So mi nikaenda tu shule kama kawaida. Asubuhi tukapewa exams, tukaambiwa tuhesabu. Si unajua shule venye watu wanaambiwanga mna zenye mmeanguka mnahesabu, mnachapa zenye mmeanguka mna multiply by two. So sisi tuliambiwa tuhesabu, ilikuwa time ya Kiswahili na CRE na teacher wetu alikuwa mwanaume. So venye mi nilihesabu, I was not good in those subject. Nilikuwa napenda math and science. Teacher akakuja nikahesabu nikapata CRE nilikuwa na 13. So kwa hesabu hizo zote zenye nimeanguka nikai times by 2. Akakuja akanichapa, akatuchapa ngumi ya mgongo class yote.
Ulikuwa class what hiyo time?
I was class 6, 12 years. So venye tulichapwa kila mtu ngumi ngumi Yeah.
ya mgongo.
Akarudi tena akakuja, zilikuwa zimeshikanisha lesson mbili, Kiswahili na CRE. Nasikia ni the same person. So Kiswahili nilikuwa nimeanguka vibaya sana. Akakuja, alikuja na pipe ya maji akaka green kakonde. Venye nilihesabu, kuna swali aliuliza mpaka wa leo naikumbukanga. Utumwa sio heshima. Hiyo ndio swali tuliulizwa. So mi nilijibu, yeye hakusikia nimejibu, alisikia kama nimejibu opposite. Alichukua pipe akanigonga ya mgongo.
What do you mean?
Alinigonga hivi.
Na mchana alikuwa amekuwekelea ngumi?
Na mchana tulikuwa tumechapwa ngumi. So venye alinichapa, sikujua nilivunjika ama niliumia. So mwili yangu iliganda. Nikakuwa sina pains, niko tu hivyo, sina uchungu na nikarudi home vizuri sana. After a week nikaanza kucomplain waist pain. So ya harakati ya waist pain, mama ikakuwa Anaona ni kama nakataa shule juu namwambia.
Na uliambia mama ya kwamba umechapwa ama ulinyamaza tu?
Sikumwambia, unasikia, sikusikia uchungu, so sikujua. Mi nilinyama na hiyo story nikaisahau, niligongwa. So after nilianza kukua affected, waist ikaanza kuwa na pains, nikitembea naanguka, miguu inakosa nguvu na inakosa nguvu, nakaa like one hour before niamke. So after hapo mama akaona ni kama nakataa shule. One day akaniambia, hiyo time tulikuwa tunabeba vitabu mingi, akasema basi acha nikusaidie bag, kama ndio mzito tuende nikupeleke nini shule. So tukienda ilikuwa kablock kadogo before nifike penye kanyasi kako, nikaanguka ya kwanza. Unaona sasa nikiambia mama naona kama namdanganya juu hajaona nikianguka na hajaona nikikosa nguvu. Penye tulienda naye nikaanguka ya kwanza. Kuanguka ya kwanza akaniamsha. Kuniamsha nikaanguka tena. Kuanguka ya pili nikakosa nguvu na nikakosa nguvu na nikakosa nguvu. Akarudi kwa nyumba. Nikamwambia we endanga nitakufuata. So mi nilienda kaa nimejishikilia ukuta mpaka kwa nyumba. Tulikuwa tunakaa first floor. So mama hapo ndipo aliniosha, akaniambia nitoe uniform, nivae nguo safi, twende hosi. Venye tulienda Gertrude. Gertrude ikakuwa
Hii Gertrude Muthaiga.
Ya kuniangalia ikakuwa condition yangu ni undetected, yani haionekani. So nikarudishwa home, tukaanza kutafuta another option. Harakati ya kutafuta option, kukakuwa home kuna kavurugu hivi ya shamba. Mama kadhani inaweza ni affect, so tukaenda kwanza home. Kwenda home tukaongea na guka yangu na ikakuwa isipo affect mi mamangu inaweza ni affect. Hiyo ni option 2. Nayo tukakuja tukapata sio hiyo. Kagongwa Aga Khan. Haikuwa na shida. Nikaenda Nairobi. Pia hiyo haikuwa na shida. So mama ikakuwa like sionekani shida, sifanyi kitu.
Na nikuulize, hii time yote ukipelekwa hosi sijui Aga Khan Gertrude, umeambia mama ya kwamba ulichapwa na shule?
Bado.
Hujamwambia bado. So mama anafikiria maybe ni mambo ya familia.
Juu Juu hata mimi sikuwa nimemwambia. Hata mimi sikumbuki nilichapwa.
Oh, okay.
So venye nilikaa, nilienda alikuja akanipeleka clinic. Chemist ingine ilikuwa home, karibu around home. Ili hiyo pain iache kuniuma na niweze kwenda shule. Nikadungwa shindano 3 za pain. So venye nilichapwa hizo shindano 3, uchungu ikaisha na ikaisha na ikaisha na nikakuwa sawa. Na nikarudi shule, nikaambiwa ni avoid lifting heavy things. So mimi ni after niliheal nilipata mama nafua. Ilikuwa na Saturday. So nilikuja saa 7 tukua tuition. Nikapata mama anafua akichotelea maji. Kamwambia acha nimsaidie kuweka maji kwa nibebe ka 10 liters, nipandishe, niweke kwa drum, ndio niende round nyingine. Nikakuja, nikapanda. So kuna hii super drum ya black. Si kuna venye watu wanaekanga juu ya tile ili si burst na huku chini. Nikapata mama alichange tile akaeka ya lori. So mimi nili overstretch. Unaona nilikuwa na complain waist. So venye nili stretch nilisikia waist imelia tu ka. Uchungu ikanianzia hapo na hapo, nikaita mama. Mama kukuja akaniuliza ni nini, nikamwambia waist imeganduka na nasikia uchungu hapa katika.
Katikati. Venye nilianza, so venye nili nini
Ulisikia waist ime
Akaniambia lala, by the time jioni tuone kama itatulia. Na ilitulia, si ati ilitulia. Venye ilitulia, jioni akaniambia, ebu inama uone kama ile uchungu iko
bado.
So mi niliinama, ikakaa ni kama exercise, nikainama, akaniambia niguze miguu, vidole za miguu, nikainama mara mbili. Ya tatu sikuamka, nilikaa tu hivi. So ile time
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.